Kwa video nyingi zaidi na kupata habari mbalimbali zinazojili ndani na nje ya Bongo, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari kutoka Media One TZ. Pia usisahau kulike na kucomment kwenye YouTube channel Media One TZ, the number one in town.
Kubwa zaidi kutoka Media One TZ ni kuhusiana na kifo cha mwanasoka mkongwe kutoka nchini Argentina Diego Armando Maradona kilichotokea leo nchini Argentina baada ya kufanyiwa operation ya upasuaji wa kichwa. Diego Armando Maradona alizaliwa Oktoba 30, 1960 katika mji wa La Plata, Argentina na kuanza safari yake ya soka akiwa na umri wa miaka 12 ambapo alianza kucheza soka katika akademiki ya Argentinos Junior iliyopo nchini Argentina. Alipofikisha umri wa miaka 17, Diego Armando Maradona kwa mara ya kwanza alialikwa kucheza mechi ya kirafiki katika timu yake ya taifa ya Argentina dhidi ya Hungary mpaka alipofikisha umri wa miaka 28. Diego Armando Maradona aliibuka kuwa mfungaji tegemezi katika timu yake mnamo mwaka 1981. Diego alitoka katika klabu yake hiyo ya zamani na kujiunga katika klabu yake mpya ya Boca Juniors ambapo alilipa kiasi cha dola milioni 3,600, lakini aliweza kutoka katika klabu hiyo mwaka 1982 ambapo alicheza mechi 40 na kufanikiwa kufunga mabao 20. 1982 Diego Armando Maradona alifanikiwa kujiunga katika klabu kubwa nchini Spain, Barcelona, na akafanikiwa kulipwa kiasi cha dola milioni 3. Baada ya hapo Diego Armando Maradona alikaa kwa muda kutokana na kusumbuliwa na maradhi, lakini baadaye alitoka katika klabu hiyo ya Barcelona na kujiunga katika klabu ya Napoli mwaka 1984 ambapo alikuwa analipwa dola milioni 8. 1992 Diego Armando Maradona akajiunga na klabu ya Sevilla kwa ada ya uhamisho dola milioni 7.5, na baada ya hapo mwaka 1993 akarudi Argentina na kusajiliwa na klabu ya Newell's Boys, baadaye akarudi Boca Juniors, na hiyo ndio ilikuwa timu yake ya mwisho katika safari yake ya kucheza soka mwaka 1997, na baadaye akajiunga na kufundisha timu yake ya taifa na klabu mbalimbali mpaka palipofikia kifo chake. Hii ni Media One TZ.